Ukiwaangalia tu unawaonaje eti? Inakuwaje?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Bwana, mbona mmependeza hivi?
Ndo kawaida yetu, siku ya wananchi lazima tutaradadi.
Yanga kweli, Yanga itawapeni furaha kama mnavyotarajia?
Ah.
Kwa nini isitupe furaha?
Kwa nini situpe furaha?
Lazima itupe furaha leo. Leo ndo siku yetu leo. Tunataka tuwakere.
Hivi ni mtu aina gani? Mimi kwa sababu nakujua kidogo, ni mtu aina gani ambaye amekusababisha wewe upende Yanga?
Yaani kwanza kabisa mume wangu Yanga damu. Yaani mume wangu anaipenda Yanga kulikoni yani. Kwa nini mimi nisiwe Yanga? Nilikuwa Simba lakini nimetoka kwa ajili ya mume wangu na nazidi kuipenda Yanga.
Haji Manara unamfahamu vizuri?
Namfahamu vizuri sana.
Katoka Simba kahamia Yanga. Na mashabiki wa Yanga wengi sana wamemkaribisha mikono miwili. Wewe vipi kwako?
Mimi kwangu nimemkaribisha vizuri, japo nilikuwa simpendi alipokuwa Simba, lakini kwa sasa hivi nampenda kweli kweli.
Unampenda kweli kweli? Niambieni mchezaji gani wa Yanga ambaye wewe unampenda sana ambaye amesajiliwa msimu huu?
Yani kwa kweli yani mimi Yanga sio siri. Sijaifahamu vizuri yani nimjue huyu, nimjue huyu, nimjue huyu. Yaani Feitoto nampenda sana, sio siri.
Feitoto.
Yaani nampenda, yani ule mtoto nampenda sana. Feitoto yani ananipa furaha.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wako nyumbani wanakutazama sasa hivi?
Yaani nawaambia tu wawe na amani, waangalie TV vizuri, watuangalie sisi wananchi, watuangalie wana Yanga leo tunavyofanya yetu na Haji Manara wetu. Yaani sio siri, yani tumefurahi na wao wafurahi.
Ukiachana na mpira leo hii kuna burudani kutoka kwa Koffi Olomide na wasanii wengi sana. Ni msanii gani ambaye leo unajua ataperform hapa ukiachana na Koffi Olomide?
Acha.
Wako wengi sana leo. Ni kweli umekuja tu kuangalia mpira au una burudani ya muziki?
Na burudani lazima niangalie Konde Boy, yani lazima awepo leo. Yaani Konde Boy ananivutia, sio siri. Konde Boy nampenda na namfurahia na nampenda kama Yanga. Namfurahia sana Konde Boy.
Aya, pigeni kelele sasa kwa Yanga.
We.
Bana, mtazamaji, hapa ni kwa Mkapa na leo ndo mwananchi, bado tunaendelea kupiga story na mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwa Mkapa. Habari yako?
Safi safi, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Baraka aka vyombo vya habari.
Ndio. Yanga unaiona wapi msimu ujao?
Msimu ujao naiona ile kombe la dunia.
Watu wanatamani kukujua wewe vizuri. Hii hapa ni jinsi ulivyo au ni kwa sababu tu leo siku ya mwananchi?
Hivi jinsi nilivyo, na pia hata siku ya mwananchi inachangia.
Ndio. Mchezaji wenu wa Yanga unampenda sana?
Mchezaji wote nawapenda, ila akiwepo Makambo, akina Mkoko wote kwa kweli nawapenda.
Haji Manara unamfahamu vipi wewe?
Haji Manara namfahamu vizuri sana kabla hata hajaingia Simba, wakati kipindi yupo Yanga. Katoka upande wa pili, kawasaliti, karudi nyumbani.
Ndio. Unadhani Haji Manara ataongeza kitu gani katika timu yenu ya Yanga?
Ataongeza, hakuna atakachoongeza zaidi ya uhamasishaji tu.
Ndio. Msimu ujao Yanga inaweza kushinda vizuri na Simba na mkatoa ubingwa?
Mapema sana kabla ligi haijaisha.
Mapema sana.
Kabla ligi haijaisha baba.
Leo mna mechi ya kirafiki dhidi ya timu bora sana kutoka Zambia. Unadhani mtaibuka na ushindi leo?
Bao mbili.
Bao mbili.
Mzee atawajaza huyo, mzee wa kuwajaza na Mayele.
Na Mayele. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga. Yaani cha kwanza kwanza wamenifurahisha, wameitikia wito. Nguvu hii iwe moja kwa moja paka ligi iishe.
mpaka ligi ishe. Asante sana.
Wawe na amani, tutachukua ubingwa mapema sana kabla ligi ya kuisha.
Asante sana ndugu yangu.
Asante.
Kaka vipi?
Hapo fresh kabisa, fresh bomba.
Mzima? Bwana, hii Yanga leo mashabiki wanaonekana wanaenda kujaza huu uwanja.
Ndio.
Unadhani jeuli hii Yanga wameitolea wapi? Kitu gani ambacho kimewafanya wajiamini kiasi kwamba waje kujaza huu uwanja?
Yaani kwa sasa hivi ninavyofikiria ni tofauti na kipindi cha nyuma msimu uliopita. Ila kwa msimu huu wa sasa hivi mimi najua ni Yanga ambayo si nikwambie vipi yani jinsi ilivyokuwa. Yaani imejengeka na imeboreka na niko vizuri. Na sisi kama mashabiki ndio maana tunazidi kumiminika kama hivi.
Haji Manara unamfahamu vipi?
Haji Manara tunamfahamu kama kijana wetu ambaye tulimkuza wenyewe katika klabu yetu ya Yanga Afrika. Alienda Simba kwa kikazi tu, lakini ameamua kurudi nyumbani. Kwa hiyo tuko naye bega kwa bega, kwa mikono miwili tumempokea kwa niaba ya kuisupport chama letu la wananchi Yanga Africa Sports Club.
Ndio.
Yeah.
Kuelekea msimu ujao ni mchezaji gani ambaye Yanga wamefanya wamemsajili wewe umefurahishwa sana naye?
Kwanza kwa wale wote napenda kuishukuru uongozi wa Yanga Afrika ikiongozwa na mdhamini wetu GSM. Kwa kweli umefanya kitu tofauti tofauti na msimu uliokwisha. Umetuletea ambao wachezaji ambao wenye uwezo wa kucheza Yanga Afrika, ambao kiasi cha kwamba tuna imani kabisa msimu huu 2021 2022 tutachukua taji letu la ligi kuu na tutafanya vizuri katika klabu bingwa Afrika. Ndio hiyo bosi.
Swali la mwisho kwenu nyinyi mashabiki wa Yanga ambaye leo mnatarajia burudani kutoka kwa timu yenu ambayo mnaipenda. Yanga imemkaribisha Haji Manara. Na Haji Manara inavyosemekana ni mhamasishaji tu na alifanya vitu vingi sana alipokuwa Simba. Unadhani Haji Manara kwa kuhamasisha kwake Yanga itakuwa kama Simba ya msimu uliopita?
Yaani kwa mimi ninavyoona ni mabadiliko makubwa kwa sababu ni mhamasishaji mkubwa sana. Umeona? Ndio maana hata yeye mwenyewe imemvutia. Imemvutia na ndio maana akaamua kurudi nyumbani. Ni kwa sababu ya muda mrefu hatukuwa naye sisi. Kwa hiyo Haji Manara kama mimi ninavyoona, kwa mimi nilotoka mkoani, nimetoka Mafinga mpaka kufika hapa, ni mwitikio mkubwa sana niliopata. Umeona? Pamoja na kusikia Haji Manara karudi sina nani, ila kikubwa zaidi ni wachezaji. Wale waliosajiliwa na mimi nimekuja kuwashuhudia leo.
Simba imefanya usajili. Sitaki kuamini kwa usajili wenu mlioufanya eti ndio Simba atakuwa mlaini kiasi hicho. Wewe unaiona wapi Simba ukizungumza, ukiachana ushabiki wa Yanga, ukiwa mshabiki wa mchezo wa mpira wa miguu, unaiona wapi Simba?
Simba, mimi nikawa mpenzi wa mpira na shabiki na wanachama Yanga Afrika. Simba ni timu nzuri, timu nzuri ambayo ni wapinzani wetu kwenye ligi na wanafanya vizuri, hatuwezi kuibeza, ila isipokuwa kutokana na changamoto tulizokuwa nazo kipindi miaka miwili mitatu ya nyuma iliyopita, na sisi tumeamua kuimarisha timu yetu katika ubora ambao wenye kustahili kwa kimashindano ya tisi, mashindano ya ligi kuu na mpaka mashindano ya kimataifa. Tuna imani tutafanya vizuri katika timu yetu, ila cha msingi tu tunashukuru uongozi wa Yanga Afrika tukiongozwa na mwenyekiti wetu Mshindo Msolla na benchi la ufundi na wadhamini wetu GSM kwa kuliona hilo, kuamua kuwa bega na bega kwa pamoja na sisi wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika kuhakikisha timu yetu inakuwa vizuri. Cha msingi na Yanga Afrika napenda kuwakumbusha mashabiki na wanachama tujiunge kwa pamoja, tuisupport timu yetu tuweze kufanya vizuri msimu ujao, tuchukue kombe letu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, kwanza kabla ya yote napenda kufurahi na kushukuru wamejitokeza kwa wingi ambao siku leo mwananchi. Kama unavyoona umati watu umefika, uwanja utajaa. Kwa jinsi gani walivyokuwa na mapenzi na timu yao ya Yanga Afrika, ndio maana wamejitokeza kwa wingi. Yanga oye!